Na mimi sasa niombe nitumie nafasi hii kutambulisha wale ambao wameambatana kutoka kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Kibiti. Tunaye Daiko ambaye ndiye afisa kilimo wetu ushirika na umwagiliaji wa wilaya. Karibu sana.
Tunda we! Naitwa Bwenda Ismail Bainga, ni afisa kilimo wilaya Kibiti. Asanteni sana.
Lakini pia wageni wetu niwahakikishie kwamba hapa tulipo tupo salama. Tunaye pia mkuu wetu wa polisi wilaya ya Kibiti. Tafadhali afande OCD tupungie kidogo.
Asalamu alaikum.
Salam.
Kwa jina naitwa Kanuti Msaki, OCD wa Kibiti.
Asante sana. Lakini pia tunaye mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti, kaka yetu Mohamed Mavula, naye wakati ukifika atapata salamu ya kutupa salamu za halmashauri. Naomba tupungie tu kidogo.
Asalamu alaikum.
Na mie naitwa Mirongo Sanga, katibu tawala wilaya ya Kibiti, lakini kwa hapa pia nimekasimishwa madaraka ya mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Alhaji Gulam Hussein Shaban Kifu. Niombe sasa tutambue wageni ambao tumeambatana nao. Kakangu Ali pale tafadhali. Karibu.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kwa jina naitwa Ali Abdallah, mimi ni katibu wa task force ya hizi jumuiya zote ambazo leo tumekutana hapa kuja tena kwa mara ya pili. Nadhani kama mtakuwa mnakumbuka kwamba mnamo tarehe 22 mwezi wa 5 tulipokuwa tumejaliwa, ilikuwa kabla ya Idi, nadhani ilikuwa bado kama siku mbili hivi. Mwenyezi Mungu atuwezesha tukaja hapa, na pia baada ya hapo tukaongea na nyinyi vile vile. Kwa hiyo baada ya hapo mkatupa salamu ambazo alhamdulillah rabbil alamin kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ametujalia kwamba zile salamu zenu tukazichukua tukazileta kwa wenzetu. Kwa na wenzetu wengi alhamdulillah, wengine pia baada ya ile safari ya kwanza wakahamasika sana kuja tena leo nakuja kuwaona na kuwasalimia ndugu zao. Kwa hiyo naomba kwa utambulisho kabisa nianze na ndugu yangu kaka yangu Sheikh Nurdin Kishki, yuko nami hapa. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran. Na wengine ambao tumeambatana nao pia kwa sababu ya kuliko kumtaja mmoja mmoja, lakini wote hii ni wawakilishi wa kutoka taasisi zetu zile tisa ambazo zimekuja hapa. Nikianza ya kwanza inaitwa DYCCC, taasisi ya pili inaitwa Al-Hikma Foundation, taasisi ya tatu inaitwa The Islamic Foundation, taasisi ya nne inaitwa Asas Trust, taasisi ya tano inaitwa Masjid Juma, taasisi ya sita inaitwa Expedition, taasisi ya saba Andalusia, taasisi ya nane inaitwa Dhinurain, alafu na taasisi ya tisa Albaraka Foundation. Kwa hizi ndio taasisi zetu tisa ambazo tumeungana hapa kuja kuwasalimia ndugu zetu. Kwa hiyo unavyoona hapa wote ni wawakilishi kutoka taasisi kila moja ambazo mmeziona. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutupokea, na vile vile pia nimshukuru Mheshimiwa Das pamoja na wenyeji wetu hapa kwa kutupokea na kutuwezesha leo kwa mara ya pili na kutufungulia njia kuweza kuja hapa. Kwa hiyo tunawashukuruni sana. Asanteni.
Kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wa wilaya Alhaji Gulam Hussein Shaban Kifu, naomba sasa na mimi niweze kutoa shukrani za kwetu za dhati kabisa, kwa maana uongozi wa wilaya, lakini pia kwa maana ya halmashauri yetu ya wilaya ya Kibiti. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja kwa kuweza kutufikisha hapa tuko salama, na inshallah tunaamini tunaondoka tukiwa salama. Lakini shukrani ya pekee kabisa Tumshukuru sana shehe wetu Kishki ambaye ndio kwenye shughuli hii anatuongoza. Ana majukumu mengi ya kitaifa, ya kimataifa, lakini kwa heshima ya pekee kabisa akasema hapana, leo na mimi nataka nifike Mtunda. Tukababa Mtunda huko kwa njia kidogo, maji kidogo, akasema mimi nataka nifike Mtunda. Na kwa kweli tunakushukuru sana kwa njia pekee kuweza kufika hapa. Inawezekana wengine hatumfahamu sana, lakini kwa wale ambao tunapata bahati ya miaka tofauti tofauti tumekuwa tukishuhudia mashindano ya usomaji wa Qur'an ya kimataifa yanaandaliwa na taasisi yake ya Al-Hikma, na viongozi wetu wa kitaifa wamekuwa ndio wageni rasmi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunatakiwa tumtumie, na inshallah tufungulie milango Sheikh. Lakini pia nishukuru msafara mzima ambao umeambatana nao, kama ambavyo umesema kakaangu hapo awali amesema msaada huu ama msafara huu ni mjumuisho wa taasisi mbalimbali, na ni vizuri tukaliweka vizuri, si taasisi za kisiasa, hizi ni taasisi za kidini ziliwiwa baada ya kuona kwenye vyombo vya habari, lakini pia tumekuwa na mawasiliano nao namna ambavyo wilaya yetu ilivyoathirika na mafuriko. Kwa hiyo wakaona haja kwa umoja wao, haja ya kuja basi na sisi kutuunga mkono, kutusapoti kwa kiasi kile ambacho wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, ili kiweze kuwafikia walengwa wa athari za mafuriko. Na mtakumbuka wote, mara ya kwanza walikuja tarehe 22 Mei 2020. Walipita kwa mkuu wa wilaya kama taratibu za serikali zinavyotaka, walijitambulisha na wakasema wameleta msaada. Kipindi kile wote ni mashahidi, kilikuwa tunaelekea kwenye Idi. Basi wakasema wamekuja tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kufurahi Idi pamoja na wenzetu ambao walikuwa wameathirika. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ilimpendeza akasema hapana, basi kwa pamoja twendeni mpaka kwa walengwa ili tuweze kuwakabidhi msaada huo kwa pamoja. Kwa tarehe 22 ile Mei waliweza kuleta msaada. Siku ile tulipopokea ule msaada tulishukuru, tuliwashukuru sana, lakini mtakumbuka nyie kupitia waheshimiwa madiwani ambao sasa wanastaafu, Mheshimiwa Twanga, Mheshimiwa Amina Mapande, wakatoa salamu za kwenu kwamba pamoja na kushukuru, lakini tunayo changamoto, mazao yetu yameshaondoka, pengine na makazi yetu pia yameshaathirika. Tunaomba kwenu, kwa maana tukaiomba hizi taasisi zetu tuweze kusaidiwa mbegu za mahindi. Kwa siku ile hawakutupa jibu la moja kwa moja, wakasema basi tumelipokea, tutafanya mawasiliano. Na katika kipindi cha muda mfupi kama mnavyoona, ile ilikuwa tarehe 22 Mei. Leo tunazungumza tarehe 6 Juni. Kwa hiyo ni kama wiki mbili Wameleta majibu. Siku ya leo wametuletea tani 7. Tani 7 hizi zote ni za mbegu ya miogo, ya mbegu za mahindi. Niona muogo watu tumepoteana hapo.
Unataka kujua kama wako macho?
Kumbe mko makini eh? Nitaka kujua tuko pamoja. Kwa hiyo wenzetu hao wana wametuletea tani 7 za tani ya nini? Mbegu za nini? Sisi tunawashukuru sana. Katika kuleta mbegu hizi, na sisi kama wilaya, kama halmashauri, tukasema hapana, hao wenzetu wameonyesha moyo wa kiwango cha juu kabisa. Kwa kiwango cha juu kabisa.
Ongea na DC. Hiyo issue muulize.
Kwa kiwango cha juu kabisa tukasema na sisi kama halmashauri tuunge mkono. Kwenye kikao cha waheshimiwa madiwani kilichopita, baada ya kuwa na taarifa hii, na wenyewe waliunga, wakaelekeza kwa mkurugenzi halmashauri iunge mkono jitihada hizi ambazo zimewezeshwa na wenzetu hao wa DYCC pamoja na wenzao. Kama halmashauri, mkurugenzi aliitikia wito, maelekezo ya waheshimiwa madiwani, na hatimaye tukanunua tani 1.5. Maana yake kama halmashauri na sisi tumechangia kilo 1538. Ukizungumza kwa mfano wenzetu wageni wetu, unapozungumza tani 7 unazungumzia milioni 30 ndani ya wiki mbili. Tumeomba ndani ya wiki mbili wametupa huo msaada. Thamani yake sio chini ya milioni 30. Lakini kuonesha wenzetu wanania na sisi tuko pamoja, wakasema hapana, kwa leo pamoja kwamba tumeleta msaada huo, lakini tungependa tubaki Mtunda. Niwaombe sana ndugu zangu wa Mtunda tuweze kuwapa ushirikiano, na sisi tutakuwepo. Mtaona leo tunafunga mahema, tutalala hapa. Lakini yote ni kuonesha jinsi gani ambavyo tunashirikiana. Kwa maana nyingine, chakula cha mchana tutakula pamoja, chakula cha jioni tutakula pamoja. Na wamejipanga, wamesema wala msihangaike, nyie mlipata mafuriko, sisi tutakuja kamili. Kwa hiyo wala tusipate tabu, tutakuwa pamoja.
Hapatikani tena. Network.
Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa namna ambavyo ameweza kutufariji katika kipindi hiki cha mafuriko. Kipindi muda wote alikuwa na sisi na ndiye ambaye ametupa haya maelekezo. Sasa tunaweza na sisi tukakaa pamoja leo hapa, lakini pia kuwa tayari kupokea huu msaada. Tumshukuru sana Mheshimiwa Injinia Ndikilo, mkuu wetu wa mkoa alifanya hamasa kubwa katika ngazi ya mkoa na aliweza kufika kwenye maeneo ya mafuriko na akatutia shime tuhakikishe kwamba tunashirikiana kwa kila namna na ikiwezekana kutafuta wadau ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu hawa ambao walipata hiyo athari. Kwa kweli tunashukuru sana mkoa, na sisi kama wilaya tuhakikishie wenzetu ambao mnatoa huu msaada. Msaada huu utafika kwa walengwa kama ilivyokusudiwa. Changamoto tulionayo, tunazo kaya nyingi. Afisa kilimo atasoma taarifa fupi ya namna ambavyo tumepata athari ya mafuriko, kwa maana ya atatuambia kaya, atatuambia kata, lakini pia na namna ambavyo tunatarajia hizi mbegu tutazigawa. Ndugu zangu, ieleweke, mafuriko haya hayakutokea kwenye kata ya Mtunda peke yake. Yametokea kata ya Mtunda, lakini pia kata ya Msala, kata ya Mapaloni, kata ya Mbuchi na kata Salale. Kwa maana ya Delta, sehemu kubwa ilipata athari. Sasa sisi kama wilaya tukasema ni vyema basi kwa hicho tulichojaliwa kigawanywe kwenye maeneo yote, kwa maana Mtunda kwenye mgao huu utapata, kata ya Sala, kata ya Msala watapata, Mbuchi watapata, na maeneo hayo mengine ambayo nimeyataja, Mapaloni, kwa mgao kulingana na kanzidata yetu ya idadi ya watu, ya idadi ya